Al-ikhlasu an yakuna al-amalu lillahi subhanahu la nasiba li ghairi llahi fihi. Hiyo ndio ikhlas. Sasa tujiangalie sisi tunafanya hii, tunayo ikhlasi kweli? Anasema al-ikhlasu, utakaso, an yakuna al-amalu, ni liwe lile tendo, ni kuwa hilo tendo. An yakuna al-amalu, ni kuwa hilo tendo, lillahi, lifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lifanywe kwa ajili ya Mungu. Lillahi, lifanywe kwa ajili ya Mungu. Subhanahu, utakasifu ni wake. Subhanahu, utakasifu ni wake. La nasiba, hakuna sehemu yoyote ya ufungu. La nasiba, hakuna sehemu yoyote ya fungu. La nasiba, hakuna sehemu yoyote ya fungu. Na unaweza kusema hakuna sehemu yoyote ya ushirikishwaji. Hakuna sehemu yoyote ya ushirikishwaji. Lighairi llahi, kwa asiyekuwa Mungu. Lighairi llahi, kwa asiyekuwa Mungu. Fihi, kwenye amali hiyo. Fihi, kwenye amali hiyo. Na kwa nini imekuja ikhlasu kwenye saumu? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man swama ramadana imanan alafu wahtisaba. Ile ihtisaba ndio ikhlasi sasa. Ufunge kwa imani iliyo yakini na kutaka malipo kwa Allah tu. Wako watu mwezi wa Ramadhani ukifika wanasema ndio mwezi wa mshahara. Kwa hiyo wao waupokea kuwa ndio mwezi wa mshahara, waumini watachanga sana, tutajilipa. Jamani, nimeeleweka eh? Definition imekaa vizuri eh? Imekaa vizuri. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Tufanye kwa ajili ya Allah. Marehemu Sheikh Abdu Al-Muhsin Kitumba radhiallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, mwaka aliyokwenda kufa akiwa Mwenyezi Mungu kamruzuku miaka 120 na akamruzuku kuona kutembea bila kutumia miwani, lakini kwenye kusoma alikuwa anatumia miwani, ila kutembea hana miwani, na hakutokwa na akili. Mwezi aloanza kuugua ilikuwa mwezi wa Ramadhani tarehe 15. Hakushuka kabisa msikitini, lakini aliwaambia darasa liendelee. Darasa halikufungwa kwa sababu shekhe anaumwa, apatikane mtu adarasishe, na hakupona. Ramadhani imekwisha, naye akaisha duniani. Kwa kuna vitu ni vya kuangalia. Kwa mimi sipo, darasa liwepo tu, hata kama sio hili basi hata darasa ili bali darasa liwepo tu. Nimeeleweka jamani? Aha. Wanachuoni wanasema Kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ikhlas ni sawasawa na mtu ambaye amechukua boksi zuri sana akalipamba vizuri sana, halafu akampelekea zawadi mfalme mkarimu, akampelekea, nimekuletea zawadi yako Ivan. Alafu mfalme fungua, ndani anakuta ndio hivyo. Nimetoa mfano. Sasa ikhlasi ina kazi gani? Nilitoa jana mfano wa yule mtu alikuwa anafunga miaka 40 bila kujulikana, yani hataki watu wajue isipokuwa na Mungu. Wako watu walikuwa, yuko mtu mmoja alikuwa analala na mkewe, lakini akikumbuka yale aliyoyafanya na akikumbuka moto wa Jahannam, analia machozi, mto unalowana, mke wake hajui kama yeye analia. Allahumma salli. Mke hajui kama analia. Hivyo watu walifikia kuficha ibada hivyo. Sasa sisi ibada za kujionyesha hizi ngumu sana. Sasa ikhlasu ina kazi gani? Mal amalu likhlasi, ikhlasi ina kazi gani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukasirika na mtu akifanya amali bila ikhlasi? Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kudai nilifanya hivi, anasema kufanya mimi mwito uliomfanyia alafu aje akulipe. Kazi ya ikhlasi, al-ikhlasu ruhul amali, ruhu al-amali. Al-ikhlasu ruhul amal. Ikhlasi ndiyo nini?
Roho ya amali.
Ndiyo roho ya amali. Amali yoyote ukifanya dhikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, roho yake ni ikhlas. Tumefunga hivi, ikhlasi ndiyo roho. Na ndiyo maana katika kupokea mwezi wa Ramadhani lazima uwe na ikhlas, ruhul amal. Na wako wacha Mungu walikuwa na uwezo wa kula vizuri na kuvaa vizuri, lakini wakawa wanavaa nguo moja mwezi, nguo moja mwezi, anafua anaisubiri kwa kuhofu kwamba nisije nikavaa hivi alafu nafsi ikaingia. Wako watu walikuwa wanawalisha wenzao vizuri, yeye anakula chakula cha kawaida kwa kuhofu isije akawa anakula vizuri, akienda kwa mtu akuta anakula mchicha ikamuingia kitu fulani, kwa hiyo anajishusha. Watu walivyokuwa na hofu. Kwa al-ikhlasu ruhul amal. Ya pili, al-ikhlasu miskun, miskun, miskun masunu kwa swadi, miskun masunu kwa swadi, masunu,
Kuna wao mbele,
masunu nu,
kuna wao mbele.
kuna wau, masunu fil qalbi. Subhanallah. Al-ikhlasu miskun masunun fil qalbi.
Ikhlasu ndiyo manukato, ndiyo miski. Manukato, ikhlasu ndiyo manukato masunu fil qalbi, yanaounukisha moyo vizuri. Masunu fil qalbi. Naam,
Lamu au nun sun
masunu, masunu ni nuni, masunu nu, masunu fil qalbi.
sun.
Ikhlasu ndiyo pafyumu. Kwa hiyo mtu ambaye hana ikhlasi kwenye moyo wake, moyo wake mzoga, moyo wake ni mzoga. Na kanuni ya mzoga ni kufanyaje?
Kunuka.
Ni kunuka vibaya. Kwa hiyo tuangalie, inaweza kuwa mioyo yetu ni mizoga, hainukii bali inafanyaje? Inanuka. Kazi ya ikhlas.
Naomba tafsiri masunu fil qalbi.
Jamani, mwambie anasema masunu fil qalbi, mtafutieni masunu,
Ndiyo manukato.
Yanayonukisha moyo.
kunukisha, yani ndio perfume. Al-ikhlasu, tunaendelea nyingine. Al-ikhlasu ya tatu, kazi ya ikhlasu. Al-ikhlasu huwa umudu. Jamani, tuheshimu madarasa. Umudu, u kwa aini na mim wau dali, umudu al-amri, al-amri. Al-ikhlasu huwa umudu al-amri, ikhlasu ndiyo nguzo ya ibada. Ikhlasu ndiyo nguzo ya ibada. Swala ina nguzo zake, lakini hizo nguzo zenyewe, ili hiyo swala yenyewe ipokelewe, lazima ifanywe kwa ikhlas. Al-ikhlasu umudu al-amri. Sasa hizi iftari zetu za Ramadhani hizi, unawaalika watu ambao hawazihitaji. Kufutarisha ni ibada kubwa sana, mnajua ni ibada kubwa kweli kweli kufutarisha, lakini liman yastahiqu, kumfutarisha mtu ambaye anastahiki. Anaweza kuitwa mtu mwenye asiyestahiki akakaa pamoja na wanaostahiki, ni sawa, haikatazwi. Lakini shekhe, unawaita watu shekhe, wanakula vitu anwaa. Kuna watu wanakula futari aina 8. Hapa kuna njugu za nazi, hapa kuna kibibi, hapa kuna vipopo, hapa na watu futari bwana. Wakati kanuni ya kuftari ndio hivyo, al-ikhlasu umudul amri. Ikhlasi ni nguzo ya amali. Kwa hiyo somu ina nguzo zake, an-niyatun wal-imsaku anil muftirati. Lakini ili somu ipande lazima ifanywe kwa nini? Kwa ikhlas. Vinginevyo zile nguzo za somu zote zinaporomoka.
Kwa hiyo tunataka tuite
Sheikh Musa anasema kwa hiyo tuite ni nguzo kuu. Yaani hiyo ni nguzo, ni nguzo ya nguzo, ni nguzo ya nguzo. Hii si nguzo ya msikiti. Sasa ili isimame lazima kuna nguzo ndio inaisimamisha hiyo. Kwa hiyo ni ikhlas. Tunaendelea. Al-ikhlasu
Ya nne.
ya nne, al-ikhlasu, al-ikhlasu manzilu, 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 manzilu alqabuli, alqabuli. Ziko nyingi, hatuwezi kuzimaliza ikhlasi hizo. Wamezitaja wanachuoni kazi za ikhlasi karibuni 20, Sheikh. Subhanallah. Al-ikhlasu manzilu alqabul, ikhlasu ndiyo daraja ya kukubaliwa, ndiyo daraja ya kukubaliwa amal. Al-ikhlasu ndiyo daraja ya kukubaliwa amali. Amali kabla hazijapanda, yani kabla hazijapandishwa, zinapandishwa kwenye mahala hapa hapa. Kabla amali hazijaenda kule, kwanza zinawekwa kwenye ikhlasi, zimekidhi ikhlasi. Yani ni kama mzani, ni kama mzani kwamba hii tunaipeleka kwa Mungu, hii kwa swala, ili hii swala ipande lazima iwe na sifa. Sasa inawekwa pale pap, napimwa. Ikhlas ndo kipimo.
Kisha manzinu manzilu.
Manzilu, manzilu, daraja, kipimo. Swala ili itupwe, swala yenyewe huwa inasema hafidhaka Allah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi wewe kama ulivyoniswali mimi vizuri. Na ukiswali vibaya inakwambia ghayyaraka Allah kama ghayartani, mwenye au qabahaka Allah kama qabahtani, Mwenyezi Mungu akuharibu akuponde kama ulivyoniponda. Swala yenyewe huwa inawekwa kwenye mizani pale, inajiona bado haiendi popote. Al-ikhlas. Tunakwenda nyingine, tutazikata lakini ziko nyingi. Al-ikhlasu, al-ikhlasu huwa tariqu ila mahabbatillahi, mahabbatillahi, mahabbatillahi. Al-ikhlasu huwa tariqu ila mahabbatillah. Ukiulizwa njia ya kupita kuyafikia mahaba ya Mungu nini, unasema ikhlasi. Al-ikhlasu, ikhlasu huwa tariqu, hiyo ndiyo njia pekee. Al-ikhlasu, ikhlasi huwa tariqu, hiyo ndiyo njia pekee ila mahabbatillahi, kufika kwenye mapenzi ya Mungu.